Aye, it's another new day. Ndani ya German TV, jina langu ni German the Lioness Voice, the only person with the unique voice. Akili antena au vipi? Okay, bwana, ni story nimkuletea ni kuhusiana na Miss Tanzania Halima Kopwe. Huyu ndo Miss wetu Tanzania ambaye anapeperusha bendera ya ubeauty huko kwenye mashindano ya Miss World, Miss Dunia ambayo inafanyika huko India. Bwana Halima Kopwe hivi karibuni alikuwa anasindikizwa na huo msafara kuelekea airport kwa ajili ya kuweza kuchukua ndege yake na kukwea pipa mpaka India, sehemu ambapo mashindano ya umisi wa kidunia yatakapofanyika. Kama unavyoona hapo, huo ni msafara na watu walikuwa ni wengi barabarani, walikuwa wakishangilia, wakifurahia kwa sababu nchi yako kuchaguliwa kuweza kushiriki kwenye mashindano ya Miss Dunia, it means kuna kitu ndani yake, yani kitu ndani ya hiyo nchi imeweza kutendeka. Na of course Tanzania ni moja kati ya nchi ambayo sasa hivi zinafanya vizuri sana, si upande wa utamaduni, sanaa, michezo, lakini pia hata kwenye mambo ya utalii Tanzania sasa hivi inaongoza sana. Kwa hiyo bwana, tumeweza kumtoa mlimbwende wetu Halima Kopwe kuelekea kwenye mashindano ya kidunia. Kama unavyoona hapo, watu walikuwa ni wengi pembezoni na barabara, ukiangalia magari yote yale kule, yote ya makosta, magari yote yalikuwa ni kwa ajili yake. Jamani, mimi niwaambie, kulikuwa kuna matarumbeta kama yote, watu walikuwa ni wengi. Yani ni kitu ambacho mtu mwingine wa barabarani ukiangalia hivi unasema, ah, jamani, this is how Tanzania tunatakiwa kuwa, kushow appreciations kwa wale watu ambao wanaenda kushindana huko nje. Tunatakiwa kuwa na umoja. All those people, ni kuambia ni kwamba kuna wananchi, lakini wengi wao hao walioko kwenye magari ni those people ambao wapo kwenye industry ya modeling, wapo kwenye industry ya fashion, wamejitoa. Kwa unakuta ni watu wengi sana. Umeona kama unavyoona hapo tayari amefika zake airport, akiwa na wenzake hao wote, hao ni mafashionista, ma models, ma trainers, wame show support. Yaani kama sisi Tanzania tungekuwa tuna show support kama hawa ma models wanavyofanya ingekuwa poa sana. Okay, Halima Kopwe aliweza kufanikiwa kuingia jijini India, na hapo yuko na Miss Morocco kama unavyoona. Walikuwa wanabadilishana na vimawazo ya kujua ya majina, bwana, mimi naitwa Halima Kopwe, hii sijui ni Muslim, kama hapo unavyosikia, yes. Lakini pia wa nchi ambazo zimeweza kutoa mabeauty ni hiyo Guatemala, kuna hiyo Senegal, imeweza kutoa beauty. Kuna hii hapa inaitwa Sweden pia imeweza kutoa beauty. Kuna hii hapa Turkey imeweza kutoa beauty. Kuna hii hapa Ghana pia imeweza kutoa beauty. Huyu ni Miss Ghana. Kuna hii El Salvador, Miss El Salvador huyu hapo. Kuna Miss ambaye ameweza kutokea kwenye nchi inaitwa Nicaragua pia imeweza kutoa beauty kama hapo mnavyoona jamani, beauty huyu hapo. Kuna huyu Miss Morocco ambao ndio yule awali alikuwa na Miss wetu. Kuna huyu hapo Miss wa Lebanon. Kuna huyu hapa Miss wa Sierra Leone. Kwa hiyo bwana, mimi naendelea kuwapa update zote ambazo zitakazoendelea kwenye huu mchuano wa Miss World ambao unaendelea huko nchini India. Mimi nikwambia tusisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Halima Kopwe.